mtu huyo aliitiwa kuifanya. Uchungaji, mtu anaweza pia akajipachika hilo jina na kwa ubabe akaamua kuanza kuongoza, lakini yale majukumu ya uchungaji, ile kazi ndiyo ambayo inaangaliwa. Watu wa Mungu wanaangamia, wakati mwingine ni kwa sababu wamekosa watu wa kuwaelekeza namna gani ya kuishinda dhambi. Watu wa Mungu wanateseka, watu wa Mungu wanakufa, wanakosa watu wa kuwaelekeza, wanakosa watu wa kuwaeleza kwamba ndugu, amna, ili hapa ni hofu, na unaweza ukalienda kwa moja mbili tatu. Yesu akasema kwenye kitabu cha Marko 6:24-34, anasema nimewaona watu hawa ni kama kondoo ambao hawana mchungaji, ni kama kondoo ambao hawana mchungaji. Kuna makanisa ambayo watu wapo lakini ni kama hawana mchungaji. Nini maana ya mchungaji? Mchungaji ni msimamizi ambaye yeye analiongoza lile kundi ili lifikie lengo la mwenye kundi. Na maana kwenye Biblia unasikia kuna kitu kimoja ambacho kimesemwa ya kwamba kwenye Efeso sura ya 4 na mstari wa kuanzia 11 kwenda mpaka 14 utakuta pale kuna huduma zote tano, lakini pia kuna lengo la huduma hizo tano. Lengo la mchungaji sio kwa sababu ubaki kwa mchungaji. Lengo la mwinjilisti sio kwa sababu ubaki kuitwa mwinjilisti. Lengo la mtume sio kwa sababu uitwe kwa mtume. Lengo la nabii sio kwa sababu ubaki nabii. Kazi maalum ya Mungu ilikuwa kumtafuta mtakatifu. Atapatikanaje? Mwanadamu hatendi dhambi kwa sababu alitaka kutenda dhambi. Mwanadamu anatenda dhambi kwa sababu alikosa kusimamiwa. Jiulize swali moja. Hivi ingekuwaje kama Adamu angekuwa na Eva wakati Eva anaongea na nyoka? Nataka niongee, tunafanya dhambi kwa sababu hatuna wachungaji, kwa sababu ipo sheria kwamba kanisani ni mahali patakatifu. Lakini leo alhamdulillah, ni hali yoyote ile, karibu kanisani, tunakukaribisha kwa jina la Bwana. Hamna. Hamna. Maisha ya kanisa leo yanatia huruma sana, yanatia huruma sana, kiasi kwamba ukiangalia unajiuliza, Mungu, hili ndo kanisa ambalo ulikusudia ama tumevamiwa mahali? Kanisani imekuwa ni pahali ambapo watu wa kila aina wanaingia, watu wa kila aina wanafanya wanavyotaka, hakuna wa kuongea. Na shida pia sio kuhubiri, shida ni kuwasimamia watu waishi kwa kile unachokihubiri. Na wakuta kuna wahubiri wengi wanaitwa kina mwalimu na wengine, lakini watu hawabadiliki. Kwa nini? Mtu habadiliki kwa sababu tu ulimwambia. Mtu anabadilika kwa sababu ulimsimamia ili aishi kile ambacho ulimwambia. Basi mtu wa Mungu, mimi nimemaliza. Shida sio kwa mchungaji, shida ni kufanya kazi ya uchungaji.